Mwĩkũ mwĩkũ ĩ mwĩkũ mwĩkũ ĩ mũingĩ wa Kamĩrĩĩthũ mũtiũke tũnyitane tũnyitane moko. Kwa majina naitwa Njaramba Kaguura. Kaguura ni baba yangu. Mimi nilizaliwa mwaka wa 1952 wakati wa emergency. Wakati mama yangu alikuwa ananiambia alikuwa na mimba yangu wakati walifurushwa na mzungu, wakaenda kulima mitaro na kudetainiwa, kufanyishwa kazi. Mimi nilizaliwa akiwa detained. Alikuwa ananiambia nilinyonyeshwa na mzungu maziwa ya chupa, naye anaenda kwa kazi, mimi nabaki na mzungu. Sasa ni tukakuwa hivyo tukakuwa hivyo mpaka nikawa kijana mkubwa sasa, wakariliziwa, tukarudiana. Ikawa sasa nimefika standard 7 1969. Ikiisha mimi sikuendelea na masomo sababu hakuwa na nguvu ya secondary. Unaona ile barabara ya Limuru ya Nairobi, so unaona kuna maskini inauzwa ngozi. Kwa sasa tunauza hizo, tunauza matunda kwa magari, kwa barabara, kuhaso hivyo hivyo hivyo. Niliajiriwa kazi Nairobi kwa Ministry of Transport and Communication, mechanical branch. Na hiyo kazi nilitafutiwa na Nyambura wa Ngugi wakati Kenyans Mau Mau waliriliziwa kutoka detain. Baba yangu kaajiriwa kwa mashamba huko na wazungu. Wale wazungu walikuwa mameja majoni kwa serikali ya mkoloni. Baba yangu aliandikwa kama mpishi kwa mzungu, alikuwa anaitwa John W. Johnson Hodgson, alikuwa meja kwa jeshi. Yaani huo uwanja haukuwa na any activity. Ilikuwa nyumba za kikoloni zile za social hall ya zamani, ile watu walikuwa wanaenda mchezo asubuhi, jioni ku dance, kucheza michezo hivyo. Ilikuwa nyumba ya matope, a social hall. Kulikuwa na kamati ile ilikuwa inalinda hiyo uwanja.
Ndio.
Ilikuwa 9 acres. Hata saa hii ni 9 acres nafikiri. Ikawa kuna msemo inasemekana huko nje nje, yaani wanataka kugawana hiyo shamba. Ile kamati ikakaa chini, ikamwambia Ngũgĩ, sababu ameanza masomo ya watu wazima, Ngũgĩ, hii kiwanja itaenda, hii kiwanja watu wanataka kupora, kuna kitu mnaweza fanya kwa kuretain hii kiwanja. Nakumbuka yule mzee alikuwa anaambiwa Ngũgĩ hivyo, alikuwa anaitwa Adolf Kamau na alikufa. Akaona sasa hii nikinyamaza na akina Ngũgĩ hapa wanasomesha itaenda. Ndio Ngũgĩ akaambiwa Ngũgĩ wa Thiong'o, tufanye kitu isiende sababu inataka kuporwa. Ndio Ngũgĩ wakakaa chini na Ngũgĩ wa Mĩriĩ wakaandika hiyo mchezo ya Ngaahika Ndeenda. Nilikuwa tu mimi natengeneza ngozi zangu na kuuza. Mambo ya Kamĩrĩĩthũ yakaingia, nikajoin huko. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa chap chap, ule Ngũgĩ wa Mĩriĩ akaniambia tuanze masomo ya ngumbaro, niwe ninafundisha wakina mama huku kwa social hall hiyo ya zamani. Mimi nilikuwa nafundisha jioni saa 11 wa wakina mama na wazee ngumbaro. Hapa nao ninarudi kwa nyumba. Wakaona ni vizuri waandike mchezo.
Iwe ina combine sisi na activity ziwe nyingi kwa that area community land. Tukaanza rehearsals za huyo mchezo. Tulikuwa na Waigwa Wachira, Kimani Gicau ndiye alikuwa director, na mimi na Shoru na wengine kina Githiga. Tukaunda kamati sasa ya vikundi. Kile kilinifanya ni join mchezo wa Ngũgĩ wa Thiong'o, labda itatulipa, labda tutapata kitu. Sasa kumbe hakuna. Tukaendelea naye, unajua huwezi achilia katikati. Ngaahika Ndeenda mimi nilikuwa musician, orchestra, na kuwa naendesha orchestra. Orchestra ni waimbaji wa dance na vyombo vya gitaa na kadhalika. Ndio nilikuwa leader. Hiyo band ilikuwa inaitwa Mwiko Mwiko Band. Ndio ilikuwa ya Kamĩrĩĩthũ. Na hiyo wimbo ya Mwiko Mwiko ndio ilikuwa anthem yetu. Tukianza kuimba uwanja ukifurika, naingia kwa kiwanja na naanza hiyo wimbo. Watu wanaanza kuingia. Tunaendelea na mchezo. Mimi every part ikiisha kuna wimbo. Every part ingine ikiisha kuna wimbo. Role ya Gĩcaamba nimeingia wakati tumemalizana na Kamĩrĩĩthũ, tumetoka nje kwa vilabu. Sababu yule alikuwa character Gĩcaamba alikufa. Nikachukua hiyo scene ya Gĩcaamba. Hii Maitũ Njigĩra nikawa orchestra leader wa miziki, nyimbo kama 100 na kitu ndio nilikuwa naongoza, hata za Kikamba, za kila kabila. Mwiko mwiko e, mwiko mwiko e, mwiko mwiko e, mwiko mwiko e, mwingi wa Kamĩrĩĩthũ mũtiũke tũnyitane, tũnyitane moko tũthondeke itũra. Mwiko mwiko e, mwiko mwiko e, mwiko mwiko e, mwiko mwiko e. Sababu ile kitabu ilikuwa Kigunda, Gĩcaamba, Kioi, Jezebeli, mabibi zao wa matajiri na maskini na bibi zao. Maskini ni Kigunda na mtoto yake na bibi yake. Sasa tunajaribu kuonesha wale matajiri vile wananyanyasa wale maskini wafanyakazi. Sasa Kigunda ni character ya kunyanyaswa na Kioi, akina Kioi, akina Ndugire, wakubwa wa makanisa. Bibi yake na Wangeci ni mkulima, ni peasant, anapimiwa mavuti, mavuti unajua kiwango shilingi 100 anapewa jioni anakula. Ilianza vizuri sana Kamĩrĩĩthũ play, na tukafanya rehearsal na tukafungua milango watu waingie. Tukisha komaa kucheza kila mtu part yake. Na wakati huo hatukuwa tukienda mahali, tulikuwa tunacheza weekend, Saturday na Sunday ndio mchezo ilikuwa inaanza saa 8. 76 rehearsal, 77 tukaanza 77 mwisho mwisho hapo kuanza sasa kuonesha watu. 1978 Kenyatta akafunga hiyo mchezo na Ngũgĩ akadetainiwa. Tulinyamaza, hatukufanya chochote ingine. Hata zile mafuku na mabuku na vitu vya hiyo mchezo hizi picha tulitupa kwa choo, sababu chief alikuwa anatufuata. Ulikuwa mnafanya na Ngũgĩ, ulikuwa na Ngũgĩ, ulikuwa na sasa hiyo mambo kama hayo ikatuweka baridi, kakaa hivyo.
Wakati Moi alichukua after Kenyatta 1979 ndiye akafungua Ngũgĩ. Ngũgĩ akafunguliwa, akaja akaanza mchezo wa Maitũ Njugira. Tukaenda 1980, tukaenda 1981, kuu ikaingia 1982, mambo yakaenda ikiishia hapo. Ikawa Ngũgĩ na wengine, na hii mambo ilikuwa ya pambana na nini na nini, akachanganywa huku, ikawa mchezo sasa ya Kamĩrĩĩthũ imefungwa. Hiyo mambo nakumbuka ilinichukua vibaya sana. Ndio askari walikuja, askari wengi, Land Rover kama 7, wakabomoa stage. Ule mjengo wetu ulitukasirisha mbaya sana, sababu mchezo yetu tulikuwa tuna hope itatusaidia na itasaidia kijiji na tuendelee kuandika michezo ingine na ingine na ingine. Kamĩrĩĩthũ Theatre iwe kubwa na iwe kwingi, kwa mfano kama hiyo yetu. Lakini tulikatishwa na serikali, wakaona kama mchezo yetu ni ya revolution, sijui walionaje, sababu inaongelelea umaskini wa mtu na utajiri wa mtu, inaguza makanisa. Sasa wakaona wafunge. Wakati ilifungwa immediately, wakati ilivunjavunjwa na APs na mapanga, haikumaliza mwezi 2, tukaona maroli ya mawe imeanza kumwagwa. Kwa hivyo Moi akaona badala ya hii kiwanja imebomolewa ikae bure, wacha niwajengee badala ya michezo michezo, hata ndio DC alisema badala ya michezo michezo tutamjengea shule polytechnic, watoto wenu wakuwe wakisomea hapa. Some parents walifurahi, lakini wengine walikaa shingo upande. Ndiarĩ mũtaratara-inĩ wa meciria mao. Meciria mao mararĩ mathako na ciana imenye gũthaka na imenye ku act, na also no ingĩakĩreheire anake na atumia mbeca. Nakumbuka siku moja alituambia anataka kwenda na serikali ya Amerika, sijui Amerika sijui wapi, imemuinvite kulecture wanafunzi huko, lakini baadaye hiyo ndio barua ilipelekewa Moi ndiawe ameliliziwa kwa airport aende. Kumbe ilikuwa mchezo, kumbe ilikuwa Kiswahili. Akaenda hapo na hapo hakurudi. Ngũgĩ alitorokea Tanzania, lakini before aende tulitoa CD ya hiyo mchezo ya Maitũ Njugira huko Goethe Institute, iko hata wa leo. Hiyo ndio ilikuwa mwisho yetu na Ngũgĩ. Ngũgĩ wa Mirii naye akaenda Zimbabwe, tukabaki hivyo. Hiyo mchezo ya Ngũgĩ ya Ngaahika Ndeenda ilifanya Bata kukasirika sana, sababu ilikuwa iko na part ya kuongea mambo ya Bata, ya Bata hiyo play. Nakumbuka kuna mahali laini ziko hapo katika Gĩcaamba zinasema Gĩcaamba alikuwa anafanya kazi section ya huko Bata latex. Latex ni mahali dawa zinachanganywa, zile chemical za kutoa manyoya ya ngozi ya ng'ombe. Hiyo dawa ni hatari sana.
Watu walianza kulalamika hiyo chemical, sababu saa hiyo hawakuwa wamechimbiwa mtaro ya kupeleka takataka kwa sewage, ilikuwa inaendelea inalealea tu juu. Ile harufu, ile chemical inapelekwa na upepo mpaka juu ya mabati. Nyumba kama hii haingemaliza mwaka, mabati inaanza kuwa na mashimo mashimo mashimo. Hata kwa Ngũgĩ ni hivyo, sababu kwa Ngũgĩ ni pale juu na Bata iko chini. Sasa hiyo alilalamika pia yeye ya kwamba Bata inaharibia yeye nyumba. Ndio sasa hii serikali hii ya health sijui neema sijui wakaanza kuingilia Bata mpaka wakachimbua ile maji kutoka kwa factory ikachimbwa ndani, mtaro ndani, ikaenda mpaka chini, ikaenda kwa sewage hapa TV hapa chini. Hata wewe mwenyewe ukipita hapo unashika huku, ukipita nje tu kwa barabara, ilikuwa kali. Polytechnic ni sawa, lakini sioni vile wale watu wanasoma huko kama ni wa hapo, sababu bado hasira za watu bado ziko na wako nazo za yale michezo walikuwa nayo. Hawaoni faida kubwa ya all that building there. Hata wale walikuja kujenga hiyo polytechnic si wa hapo, mafundi waliletwa kutoka nje. Ni kama ng'ombe, ukiwa unakamua ng'ombe ukatishwe ibebwe iende, umezoea kukamua, utakamua. Unajua crime zimekuwa nyingi, crime ziko kila pahali. Kwa hivyo kujengewa police station hapo, yani hizo post ni kuminimize ukora, sababu watu wetu wamekuwa idle. Hiyo polisi haihusiki na theater. Maoni yangu, maisha ya Limuru ingekuwa kielelezo katika Kenya mzima, sababu wakati hiyo mchezo ilifungwa ya pili ya Maitunjugira, tulikuwa tumealikwa Zimbabwe kuenda ku celebrate their anniversary ya freedom. Before 3 days tuende ndio ilibaniwa, na kama tungeenda Zimbabwe na tuendelee kwingine na kwingine na kwingine na kwingine, Afrika mzima ingefuata nyayo zetu. Well, mtu kama mimi niliachieve something sababu nilijijua huwezi pita laini ya kunitesa. I have to ask you a question. Nitakuuliza swali, kwa nini unanitesa? Unakumbuka ya Gathoni? Gathoni na baba yake na mama yake alisemaje? Ngaahika Ndeenda ti mundu ukunjathira. Ameanza kuamuka kuona mama na baba wananiforce niende nikaolewe na kijana ya John Muhuni sababu wako na pesa na ni wa leaders wa kanisa. Sasa Gathoni akaanza kuona oh, munaniuza kule. Hata ndio unajitokeza sasa. Ni kama upande mbegu ikae 40 years alafu imee after 40 years. Sababu hata ukiona vile matamshi na mabishano yako kwa wakubwa, there's nobody fearing somebody. Anafanya viki vyake. Hata kama ni katiba hii mnasema ati yani ina allow democracy. Democracy sasa ndio inaonekana. Wakati ya zamani ilikuwa mfinyo, kufinya, kufinyilia. Watu hawaambiwi.
Wanauliza maswali. Hata tunaona hata hawa wa politician, wa vijana, wa mama, wa nini, everybody hataki, hata hawaambiwi. Akiona vile unamwambia iko imeenda kombo, anakwambia hapo sasa huwezi pita. Kuna kitabu ingine, kuna mchezo ingine alikuwa ameandika, tulikuwa tuna act. Ilikuwa This Time Tomorrow. Na This Time Tomorrow nikikumbuka all those years, kulikuwa na kamutu kanakuja na manguo na hanga kwa audience kuuza mali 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 mali. Nikaona kama ni mchezo ya Ngũgĩ, ati anaweka tumutu twa kuuza manguo kwa mchezo. Kumbe alikuwa anamaanisha after 40 years utapata watu kama hawa. Kenya tuko na watu wako na akili sana, tunaweza lete economy juu. Sababu niambie, mchezo kama huo weekend tunaonyesha watu 10,000. Si ndio circular ya pesa? Tukikaa mwaka vijana watatu wanaandika mchezo yao. Mchezo wa Kamĩrĩĩthũ iliisha na iliishia kwa sisi. Sasa tusiposomesha hawa wajukuu watoto wetu, tuwafundishe iko hivi na hivi, watajuaje? Watajua nini? Mwiko mwiko e mwiko mwiko e mwiko mwiko e mwiko mwiko e mwingi wa Kamĩrĩĩthũ mũtiũke tũnyitane tũnyitane moko tũthondeke itũra. Mwiko mwiko